Abdominal pains and body weakness. Hii shida ilianza lini?
As well.
It is well.
As well.
It is well.
Friday nilikuwa hapa, nilikuwa natoka hospitali, nikatoka huko, nilikuwa natoka Mbagathi. Saa wakati nitoka huko nilipimwa, ugonjwa haipatikani. Saa nikuambiwa kwamba ni nafsi, na hizo nafsi mimi sioni kama siko. Kuna kitu inatoka kiuno hapa inayotembea ikakuja mpaka hapa, inamaliza mwili mkuu nguvu, na ninaanza kukanda mwili, inaanza kujaa moto, mimi nashindwa moto inatoka wapi. So mimi ninaamini Mungu kama nitapona, na mimi kuna kweli nitapona, sababu hii si siku ya kwanza kukuja kwa hii kanisa, na naamini kabisa nitapona.
Amen. Kama vile imani yako hivyo utapona, na ni Mungu anapona. But God has two things with you. Mungu ako namba. Jambo la kwanza, hivyo unasikia unapata uponyaji, ndivyo Mungu anakutaka wewe. Hivyo unasikia you are desperate of healing, ndivyo Mungu anakutaka wewe pia. Na number two, you need to forgive. Kuna kitu kiko kwa moyo wako unahitaji kukiachilia. Uponyaji wako ulianza kitambo, ulipata kitambo, ni wewe umeshika uponyaji wako. You need to forgive. Una uchungu fulani katika moyo umeshikilia na umekwamilia haraka ama uponyaji wako, number one. Na number two, Mungu anataka uingie kabisa ndani kwake. Mungu hataki unaonja, unaingia, unaonja, unaingia, hapana. God wants you in fully. Hii ni kitu Mungu ametumia akukaribishe karibu, sababu uko mbali, na anatumia hii chombo. Hiki ni chombo Mungu anatumia cha kukukaribisha karibu, ndiposa uweze kusikia sauti yake. Kwa hivyo actually we are not just praying for healing, you are completely healed. We are just confirming healing over your life. But two things usifikirie sana. Jitolee kabisa, taka sasa, wacha kutafuta uponyaji, ushapona tayari. Tafuta kukaa na Mungu. Anza kutafuta sasa kukaa na Mungu na usamehe, na inajua kabisa Mungu atakubariki na maisha yako haitakuwa vile tena katika jina la Yesu. Fungua kinywa chako, fungua kinywa, fungua kinywa chako in Jesus name, in Jesus name, in Jesus name. Pandisha trouser kidogo, pandisha trouser, pandisha trouser. Baba, tangaza uponyaji, twatangaza uponyaji juu ya ndugu yetu, twatangaza uponyaji wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila chanzo na mikono ya kila chanzo cha Bwana kinachokuwa ya matatizo haya juu ya ndugu yetu tunakikataa katika jina la Yesu Kristo. Tunaunganisha imani yetu mwana wa Mungu kama kanisa na imani ya ndugu yetu. Tunatangaza uponyaji, twatangaza uponyaji katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe ni Mungu unayeponya, wewe ni Mungu unayekomboa, wewe ni Mungu unayefanya mambo makubwa katika jina la Yesu Kristo. Tunatangaza damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani, mwana wa Mungu, ikaregeshe nafsi hii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Twatangaza kwa mapigo ya Yesu Kristo mwana wa Mungu tulipo. Natangaza mwana wa Mungu kwa mapigo ya Kristo baba yetu amepona katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Natangaza nguvu za Mungu zikatembee kutoka kwa utosi wa kichwa chake hadi nyayo za miguu yake. Natangaza uregesho, natangaza uponyaji, natangaza nguvu za Mungu zikawe na kuambatana pamoja naye katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe ni Mungu unayekuokoa, ninakutukuza na ninakuinua kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba hata hivyo na kuamini. Amen. Thank you Jesus. Pigia Bwana makofi mazuri. Bwana makofi mazuri. Simama. Aya, simama, simama, simama. Msaidie asimame. Msaidie asimame, asimame.
Asimame kwa jina la Yesu. Simama kwa jina la Yesu. You are healed. I decree you are healed in the name of Jesus Christ. Weka mikono yako hapa. Weka mikono yote mbili, mkono mwingine. Father, in Jesus' name, I declare healing. I declare your power, healing power to rest upon this man. In the name of Jesus Christ. In the name of our Lord Jesus Christ, I decree and I declare restoration of every system in our life, in our life, in our life. The name of Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Every system in his life, Jehovah God, is restored in the name of Jesus. Every system, every organ in his life to work again in the name of Jesus. Father God, I thank you and I bless your name. In Jesus' name I pray. Mke wako ako wapi? Mke wako ako wapi? Ni mgonjwa wapi mtoto?
Tumbo na vidonda zingine inatokea kwa mdomo.
Okay. Huyo mtoto amepona kabisa kwa jina la Yesu. Natangaza amani katika familia yako. Mke wako, familia nzima wameregeshwa kwa jina la Yesu. Asante. Exercise your faith as you sit. Exercise your faith. Exercise your faith.
Watch your screens.
God bless you. Msaidie, msaidie anapoketi pale, msaidie anapoketi pale kwa utukufu wa jina la Bwana. God bless you. God bless you. God bless you.
Mimi naitwa Joseph Kilo. Mimi natoka hapa Mlolongo. Mtumishi wa Mungu anasema niamini Mungu. Hiyo ni kitu chenye naombanga kila wakati. Naombanga kama ni mtu naomkosea, naomsamea.
Yes. Yes. Yes.
Naye kama hajajua sijamsamea anisamee.
Uh-huh.
Mimi nasomanga Biblia, niko naye kwa nyumba. Mi kuomba inaombanga kuanzia saa 6 ya usiku, saa 9 na saa 12.
Okay.
Inaweza kuambia maingiane na Mungu ndio hawa mako pamoja na yeye na wamtumikie.
Yes.